Simba wa Yuda atakaposimama na kuinua mikono yake, kutakuwa na kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Vinubi havitapigwa wala hakutasikika wimbo. Mungu atakuwa anaomboleza kwa ajili ya wale watakaokuwa wamekataa rehema yake. Katika safari yetu ya wokovu hakuna kitu cha maana kama muda. Kipindi kilichopita nilipata nafasi hapa na niliuliza swali moja. Je, huu ni muda gani? Wewe unazitambua nyakati? Na ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi alisema Mungu atusaidie tujue kuhesabu siku zetu ili tutiwe moyo wa hekima na kujua yatupasayo kufanya. Mwandishi mmoja anayeitwa Ken McFarland aliandika kitabu kimoja kinachoitwa Faili za Lucifer. Kwa Kiingereza wanasema Lucifer Files. Hiki kitabu kimeandikwa kama fumbo linalojibu maswali yanayoulizwa na waumini wengi. Na katika kitabu chake ameonyesha kwamba tukio linatokea katika sayari moja ya mbali sana ambapo kuna vita kuu imeanzishwa na kiongozi wa vita akiwa na jeshi lake akawa ana mpango wa kuhakikisha mwanadamu hafikii makusudi ya Mungu, haokolewi. Kwa hiyo huyu jemedari ni Lucifer ambaye alibadilika kuwa shetani. Siku moja aliita kikao, alionekana kuwa na shida sana katika mawazo yake, akijaribu kufikiri njia mwafaka atakayoitumia kusababisha mwanadamu apotee. Na wale mashetani waliokuwa pamoja naye, maana wale malaika walioanguka wanaitwa mashetani. Katika kile kikao kila mmoja akajaribu kuja na hoja yake akisema njia nzuri itakayotumika kusababisha mwanadamu asiokolewe. Mmoja alisimama akasema, twende tuambie hakuna mbingu. Shetani akatikisa kichwa akasema, hapana, mwanadamu amepewa utashi. Akiangalia jinsi Mungu alivyoumba, anajua mbingu ipo. Mwingine akasimama akasema, mimi nafikiri tuwatese sana. Shetani akasema, hilo tumeshajaribu. Na mahali pa mtu mmoja walitokea watu 100. Kwa hiyo mateso hayawezi kuwazuia. Ukawa na ukimya mkubwa katika ule mkutano. Na shetani akaonekana kutabasamu na kutikisa kichwa chake. Na akaruka kwa furaha akasema, nimepata, nimepata jawabu. Na mashetani wale walio chini yake wakasikiliza. Wakiwa wanasogea karibu, akawaambia akiwa ameshusha sauti yake akasema, nimepata jambo la kutumia. Akasema, twendeni tuwaambie kwamba ni kweli Mungu yupo, ni kweli jehanamu ipo, ni kweli Yesu anarudi tena. Lakini akasema tuwaambie jambo moja, wasiwe na haraka.
Shiriki, mmeelewa? Hata wewe unajua. Unajua kwamba ni wakati upi tunaoishi, unajua. Maana tumehubiriwa mara kwa mara kuhusu mlango wa rehema kufungwa, matukio ya siku za mwisho. Unajua kabisa. Lakini sijui kama na wewe pia umepigwa. Umekuwa mtu wa kuhairisha maandalizi kwa ajili ya wokovu wako. Unasema nitafanya baadaye. Ni kweli Yesu anakuja. Ni kweli tunatakiwa kutubu dhambi, lakini sio sasa. Na wakati unaendelea kuchelewesha maamuzi yako, shetani kama jemedari mwenye akili anapanga miaka mingi ijayo, na kwa uwezo aliopewa anawavizia wanadamu katika wakati ambao hawakutegemea. Ghafla vita inatokea, muda ambao huwezi kukumbuka na kupiga magoti ukamwomba Mungu msamaha. Anaangamiza mamilioni ya watu. Walikuwa na nia njema kabisa, walikuwa wana mpango wa kutubu, walikuwa wana mpango wa kuandaa mioyo yao kupokea haki, walikuwa wana makusudi na malengo wanayo. Na hata wakisimama hapa mbele kuelezea jinsi ya kufanya utume na kuleta wengi kwa Kristo, kwa kweli wanaonekana ni watu walio tayari, lakini anawaambia sio sasa. Alafu wakati tukiwa tumetulia, tunafikiri muda bado, vimbunga vinatokea, ajali barabarani, magonjwa ya mlipuko, anafagia wengi ambao kusudi lao halikuwa kupotea muda. Na bado anaendelea kufanikiwa, sio kwako tu, hata kwangu, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Wakati mwingi nimeenda kulala bila kuomba. Wakati mwingi Roho amenionyesha dhambi nayotakiwa kuiacha. Wakati mwingi amenionyesha kwamba hujamsamehe nduguyo. Ninasema kwa sasa nina hasira sana, sidhani kama ninaweza kumsamehe leo. Kumbuka neno la Mungu linalosema usipowasamehe wengine nawe pia hutasamehewa. Na kama hutasamehewa, huna sehemu katika ufalme wa Mungu. Ikiwa shetani amekupiga kama mimi, ukahairisha leo hii, au wewe una mkataba, unajua siku yako ya kuondoka, tunavozimika kama mshumaa, na wengi watafufuka siku ile ya mwisho wakidhani wanaingia katika ufalme wa Mungu, wanashangaa hawakuwa washerati, hawakuwa wezi, hawakutenda madhambi ambayo watu wengine wanatenda ya kutisha, lakini tatizo lao walipuuzia swala la muda na kile walichostahili kufanya katika wakati huo. Hilo sio hubiri la leo. Nilikuwa tunajaribu kukumbusha kwamba makusudi ya Mungu ya kuleta ujumbe ni kwamba tufanye maamuzi, lakini tufanye huo uamuzi kwa wakati. Somo la leo lina kichwa kinachosema kuuchimbua udongo wa moyo. Kuuchimbua udongo wa moyo. Ujumbe unasema huu ni wakati wa kumtafuta Bwana hadi awanyeshe haki. Neno kuu linasema ni wakati. Ni wakati wa nini? Tutapata hayo katika somo la leo. Fungu kuu linatoka kile kitabu cha Hosea 10 mstari wa 12. Natamani mtu mmoja alirudia hilo fungu tena. Hosea 10, ya nzito hii. Ikiwa kuna mtu anaweza kunisaidia kufungua kwa haraka, naona kama nafasi hainitoshi. Hosea 10 mstari wa 12, aliyeipata nisomee kwa haraka.
Kuna aliyepata?
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amina.
Neno la Bwana linasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbweni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki.
Amina. Mwalimu mmoja alikuwa anawafundisha wanafunzi wake na akataka kuwaonyesha madhara ya kukaidi agizo huku unajua sheria iliyopo. Kwa hiyo sehemu moja katika chuo kile alitengeneza bustani, akawa ameotesha nyasi, alafu ilikuwa square inaitwaje kwa Kiswahili? Mraba. Kwa hiyo kile kibustani kilikuwa ni mraba, na kuna njia iliyokuwa inazunguka ule mraba, kile kibustani ambacho kilikuwa kinaelekea kwenye lango kuu la chuo. Kwa hiyo akaandika kibao kinaloelekeza kwamba eneo hili ni marufuku kukatiza. Lakini pamoja na kwamba aliweka, hakuweka vizuizi, isipokuwa lile bango lilikuwa limewekwa na kulikuwa na miti vidogo vidogo vya kuonyesha kwamba mipaka ipo sehemu hiyo. Kwa hiyo siku moja mwanafunzi mmoja akafika pale, akaangalia, halafu akasema, kwa nini nizunguke mpaka niende kule? Kwani nikipita hapa kuna shida gani? Kwa hiyo akaamua kukatiza akiwa anakanyaga zile nyasi zilizokuwa zimeoteshwa pale. Na sijui niseme bahati nzuri ni kwamba mvua ilikuwa imenyesha na kulikuwa na tope, kwa hiyo viatu vyake alivyokuwa amevaa vikaacha alama kwenye ile bustani, kwenye zile nyasi. Wanafunzi wengine walivyofika wakaangalia, wakaona kuna alama, lakini na wao pia walisoma kibao kinachosema usikatize. Lakini wakasema kwa vile kuna aliyekatiza, nadhani hakuna shida yoyote, hata mimi pia naweza kukatiza. Kapita mwanafunzi wa kwanza, kapita wa pili, wakapita wengi, wakapita mamia. Baadaye kukatokea kinjia katikati ya ile bustani, lakini kuna kibao. Basi wanafunzi kwenye lile darasa wakapewa nyasi zingine, wakaambiwa nendeni muoteshe, lakini msilime yale majani, nenda tu muoteshe majani pale, muyaweke tu, yataota. Lakini kadri walivyojaribu, majani yale yalizidi kukauka, kwa sababu lile eneo lilikuwa limeshakuwa gumu, haliwezi kuoteshwa mbegu yoyote. Na tatizo lilianzia wapi? Ni kuruhusu kuvunja katazo lililoonekana kuwa dogo, na matokeo yake ni ugumu wa lile eneo na kutoweza kuotesha mbegu. Nafikiri hii ndio hali yetu wa Kristo. Makatazo mengi tunayajua na yaonekana madogo mno, kama lile ambalo aliambiwa Adam na Hawa usile tunda, lilionekana ni katazo dogo, lakini kwa sababu ya kulipuuza lile katazo upotevuni. Mara nyingi tunahubiriwa, tunaambiwa ulinde sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Mara nyingi tunahubiriwa, tunaambiwa ulinde sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Lakini haidhuru, hata nikiangalia zile movie za Nigeria zinazohusiana na uchawi, nikiangalia na zile movie za Kikorea zinazohusiana na watu wanaopiga wengine kwa mapanga na kuwakatakata, kwani inanidhuru chochote kweli washiriki? Haidhuru. Mi bado ni Mkristo, naimba vizuri kanisani, lakini kwa kuanza kupuuza makatazo madogo madogo, moyo wa mwanadamu unaanza kuwa mgumu kiasi kwamba hauwezi kusikia sauti ya Mungu, na hata akisikia lile neno halipati nguvu katika moyo wake. Kipindi kimoja nami nilikuwa pale, nikaanza kuangalia movie za Kikorea. Kwa kweli zilikuwa zinavutia, zinavutia sana ukiangalia, na sikujua kama inaweza kuleta madhara yoyote katika maisha yangu, mpaka nilipokuja kugundua pasipo kujua kwamba nimeanza kuwa na roho ya ukatili, nimeanza kuchukia ibada. Sina muda wa kusali kwa sababu ninatamani, yani neno la Mungu linapofundishwa hata tukiwa kwenye ibada, natamani wamalize haraka ili nirudi kwenye simu yangu niangalie zile movie. Na shetani alivyo wa ajabu, unakuta masaa yamepita, wakibandua hii wanakuletea nyingine, ikibanduka hii wanakuletea nyingine. Taratibu, pasipo kujua, unajikuta umehama kutoka kwenye reli. Ulikuwa utendi dhambi fulani, lakini kwa sababu uliruhusu makatazo madogo madogo yakaanza kukatiza kwenye akili yako, baadaye inazoeleka. Na mbaya zaidi, mtu unapomwasi Mungu unafikiri unaathirika wewe peke yako, lakini wengine wanapokuangalia wanasema, ah, hata si yule mwimbaji wa kwaya anafanya, nafikiri na mimi nipite hapo hapo. Si hata baba anafanya, nafikiri na mimi nipite hapo hapo. Hata mchungaji anafanya, hata mzee wa kanisa. Tuwe na tahadhari na kile tunachokifanya ambacho kinaonekana kidogo, lakini ni katazo, maana kitakachotokea ni uangamivu, na Mungu atadai mioyo ya watu kutoka katika maisha yetu. Labda nianze kwa kusema kwamba Hosea ni nabii aliyetumwa na Mungu katika taifa la Israeli, na ni wakati ambapo taifa hili limegawanyika katika mataifa mawili ambao ni Yuda na Israeli. Kilichosababisha hili taifa kugawanyika ni kwa sababu ya mtu aliyepewa nafasi alafu akaamua kwenda kinyume na makatazo ya Mungu aliyokuwa anayajua dhahiri. Wakati Suleimani anaanza safari yake ya utawala katika Israeli, alikuwa na njozi ya kuongoza kwa ufanisi mkubwa kama baba yake Daudi. Alikuwa na njozi hiyo, maana bado alikuwa anamsikiliza Mungu. Alikuwa ni mnyenyekevu wa moyo. Alijua umuhimu wa kumuuliza Mungu kabla hajafanya jambo lolote, kama alivyomshuhudia baba yake akifanya. Suleimani alikuwa anamuuliza Mungu. Alijua umuhimu wa kutii maagizo ya Mungu bila kupinda kulia wala kushoto. Alijua maana ya utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtazidishiwa. Na hili unaliona katika ombi lake aliloomba Mungu ampe hekima kuliko kumwomba Mungu ampe mali. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, Suleimani moyo wake ukajisahau, ukajawa na kiburi. Mungu alimpa hekima, akapokea sifa, akapata utajiri, akawa na mafanikio. Na baada ya kuwa na mafanikio, taratibu akaona kwa sababu ya umuhimu wake, akipuuza kidogo Mungu alichoagiza, sio mbaya, yeye ni mfalme hata hivyo, ngoja tu angalau achukue wanawake wa kutosha. Mungu alikuwa amemwambia usijifungamanishe na wanawake wa kigeni, maana wataushawishi moyo wako kumwacha nani? Mungu.
Suleimani akajiamini, kama ambavyo kipindi cha ujana wengine tulikuwa tunajiamini mpaka Mungu alivyokuja kutufundisha. Na mimi nilikuwepo kwenye hili kundi, nilikuwa ni mwimbaji mzuri, mhubiri mzuri, na shetani alikuwa anakushawishi unafikiri umeweza. Kumbuka kuna fungu linasema yeye anayefikiri kwamba amesimama afanye nini? Ajiangalie asije akianguka. Nikiwa kijana nilikuwa na upuuzi wa aina hiyo. Niliamini mimi niko imara. Makatazo yale kwamba usiende kwenye nyumba ya jinsia nyingine ukiwa peke yako. Vijana mpo? Nikaona mimi ya mabavu, mhubiri wa kimataifa, Bwana wewe, Mungu yupo nami, nguvu ninazo, hata nikienda Roho Mtakatifu atafanyaje? Atanilinda. Na kweli isingekuwa mkono wa Bwana, sijui ningekuwa wapi leo. Lakini nilijifunza, sijui niseme kwa vitendo, yaani nilijifunza, yaani siku ile nilielewa maana ya Mungu akisema tekeleza, usimtie Mungu wapi? Majaribuni. Maana niliepuka kubakwa zaidi ya mara ngapi? 5, kwa kujiamini. Katazo limewekwa jamani, epuka vitu kama hivi. Usiende kwenye sehemu ambayo mpo peke yenu, mpo wawili. Vijana mpo? Makatazo ya wazazi. Jamani, acha kufanya urafiki na watu kwenye mtandao usiowajua. Unaweza ukapata matatizo. Jamani vijana, hata kama mpo kwenye uchumba, acheni kukaa sehemu ambazo mpo peke yenu. Lakini unasema hapana, mimi ni mtu wa .com. Sijui .com imeshapita eh? Mimi ni mtu ambaye yani sasa hivi nimeshachanuka, yani niko vizuri. Kwa hiyo najiamini, mimi sio kama mababu zetu. Alafu matokeo yake ni uangamivu. Kwa hiyo Suleimani alijiamini, akaoa wake wengine. Na matokeo ya Suleimani kuoa wanawake wengine inasikitisha sana, kwamba alishawishiwa kuanza kuabudu sanamu, kitendo kilichomsababisha Mungu kuchukia kweli kweli. Na matokeo ya kile alichokifanya Suleimani yalianza kuonekana. Kwanza kabisa, upendeleo wa Mungu wa kuwa na amani katika nchi yake ulitoweka. Alianza kuvamiwa na maadui. Jiulize wewe mshiriki mwenzangu, ni makatazo gani ambayo Mungu amekupa ukayavunja na amani ya nyumba yako imeanza kutoweka? Je, umekaa na kutathmini au unahairisha ukisema nitafanya kesho? Suleimani alianza kupata tatizo la kuvamiwa, na mpaka anafariki bado kulikuwa na maadui dhidi ya Israeli. Kingine kilichotokea, kulitokea uasi. Uasi kati ya watu waliowaamini. Labda niulize wazazi, kipindi kile ulivyokuwa unakuja kanisani umeelezwa kwamba atakayesimama katika mlima wa Bwana ni yule ambaye anazuia mdomo wake asiyaseme mabaya dhidi ya jirani yake. Halafu wewe mtu wa Mungu umeamua kuwafanya washiriki wenzako kuwa topic ya mazungumzo katika nyumba yako, yamkini viongozi wa kanisa. Hivi unajua kwamba kuna watu ambao akimwangalia kiongozi wa kanisa hajui mapungufu yake, hajui matatizo yake, anamuona kama picha ya Mungu. Na kwa hiyo anaposikia maonyo kutoka kwa hawa viongozi anakuwa mnyenyekevu, anafuata Moyo wake unakuwa ni laini, uko tayari kupokea maagizo ya Mungu. Lakini wewe unapofika nyumbani kwako bila aibu, umeketi, umewachana viongozi wa kanisa, umeenda kinyume na agizo la Mungu, na watoto wanasikia. Watu wasioamini kama wewe unavyoamini wanasikia. Halafu kesho na kesho kutwa unakuta mwanao hataki kuja kanisani, hakuheshimu wewe kwa sababu ulimtengenezea njia, ulipuuza agizo la kutokuwa mtu wa kusengenya na kusema maovu ya wengine. Akaanza kuwadharau viongozi, na katika kuwadharau viongozi amedharau sauti ya Mungu, na sasa hivi huna la kufanya. Ukijaribu kumwambia anakuambia mbona hata wao wanafanya, si ulisema wewe? Ulisema mzee fulani yuko hivi, ulisema hivi, sasa kwa nini wafuate kama hawa wako hivyo hata mimi? Ndipo tunakuja kupiga magoti mbele za Mungu bila kukumbuka tulichokosea. Amani imekosekana kwenye nyumba zetu kwa sababu ya midomo hii tuliyopewa. Watoto hawajali tena kanisani, akija anafanya lolote analolitaka kwa sababu ya midomo yetu. Katazo dogo limeleta shida katika familia zetu, katika ndoa zetu. Suleimani aligeukwa na watu waliowaamini. Lakini kingine kilichotokea ni kwamba Suleimani alipata sonona, alijikuta hana furaha. Ukiangalia katika methali yake mingine unakuta anaongea maneno ya kukata tamaa, anasema hakuna jipya chini ya jua. Yaani kuna maneno aliyokuwa anayatamka yanaonyesha kwamba huyu mtu kapata depression kabisa. Kwa kweli furaha ya kweli ipo katika kumtii nani? Bwana. Tunapokuwa tunamsikiliza Mungu na kutii maagizo yake, hata kama dhoruba zinakuja, anasema amani yangu nafanya nini? Nawapeni, sio kama ulimwengu. Maana yake tutapata matatizo, lakini kwa sababu tunatii maagizo ya Mungu, hata katikati ya dhoruba tutakuwa na nini? Na amani. Kachunguze kinachokupotezea amani katika maisha yako, haviji bure. Lazima kuna sehemu ambayo tumepuuza maagizo ya Mungu, na inaweza ikaonekana kuwa ni maagizo madogo. Je, ulikuwa unajua kwamba chakula unachokula kina uwezo wa kubadilisha mood zako? Kinaweza kikasababisha ukawa na sonona au usiwe nayo. Mlikuwa mnajua hivyo washiriki wenzangu? Mara ngapi tumefundishwa kufuata kanuni za afya? Ni mara ngapi tumefundishwa washiriki wenzangu? Lakini tumepuuza. Tumeona sio kitu kinachofaa. Labda tumeahirisha, tumesema tutafanya kesho. Lakini matokeo yake ni makubwa, kwamba aina ya vyakula tunavyokula vinaweza vikasababisha hata mabadiliko ya tabia yakatokea. Lakini kwa vile tunaviona ni vitu vya kipuuzi, havifai, tunaviacha. Lakini kila siku tunapoambiwa leteni barua za maombi kwa Mungu, tunapiga magoti tukimuomba Mungu aturejeshe afya, lakini hatujabadilisha mienendo yetu. Atatupa afya leo, kesho tutarudia kosa, tutakuwa kwenye magonjwa, tutakuwa kwenye shida. Tatizo la kupuuza agizo la Mungu. Japo alikutwa nayo yote mwishoni. Mwishoni alimkumbuka Mungu wa baba yake, akarejea na kuomba msamaha. Anapokufa anakufa akiwa na matumaini. Lakini japo alikufa, matokeo ya kile alichokifanya kuwaonyesha wana wa Israeli kwamba inawezekana kuabudu miungu mingine na chochote kisitokee, yalizaa matunda ambayo yaliendelea hadi kuanguka kwa taifa la Israeli. Mungu kwa upendo wake alisababisha huyu kiongozi asione maumivu ambayo yangetokana na maamuzi yake ya kutomsikiliza Mungu.
Hakuwepo kushuhudia wana wa Israeli wakila nguo zao kwa kukosa chakula kwa sababu ya ibada zao za sanamu. Hakuwepo kushuhudia watu wakila watoto wao kwa kukosa chakula baada ya kuzingirwa na maadui. Hakuwepo kuona, hakuwepo kushuhudia watu wake wakiburuzwa kupelekwa nchi za ugenini kuwa kama slaves. Hakuwepo. Wewe unapotoka ulimwenguni huku inawezekana ukatubu ukasamehewa. Lakini je, matokeo ya kile ulichokifanya yanafanya nini kwa wale walio nyuma yako? Taifa lako litakuwa salama? Umekuwa chanzo cha watu kumdhihaki Mungu? Labda niulize maswali yafuatayo. Wewe hapo ulipo, ni maagizo gani amekupa Mungu? Kuna maagizo ambayo Mungu amekupa? Je, unajua kwamba Biblia ni maagizo ya Mungu kwako? Je, umeisoma ili uweze kujua yaliyomo? Unaelewa madai ya Mungu juu ya maisha yako? Unaelewa? Ulipoamini, ulimpa Mungu ahadi gani? Mungu ameagiza nini kuhusu ibada, washiriki wenzangu? Ameagiza nini? Heshimu mahali ninapoabudiwa. Tumeheshimu. Mnakumbuka kilichowatokea watoto wa Eli? Walikosa kuviheshimu vilivyo vitakatifu, na matokeo yake ni kwamba Mungu alisema dhambi yao haitasamehewa katika ulimwengu huu wala ulimwengu ujao, kwa sababu ya kupuuza kuheshimu vilivyo vitakatifu. Na ndivyo tunavyofanya siku ya leo. Ndoa na familia. Je, wewe mshiriki mwenzangu, umefuata kwa kiasi gani maagizo ya Mungu kuhusu ndoa na familia? Kuhusu mwenendo wa Kikristo? Mungu ameagiza nini? Tuishi vipi kama watoto wake? Je, kama huyu kiongozi umetumia mibaraka yake kustawisha madhabahu za kigeni? Maana alitumia mibaraka ya Mungu kujenga madhabahu kwa ajili ya miungu ya wake zake. Umepewa muda, umeutumiaje huo muda? Umepewa fedha, umezitumiaje? Umezitumia kujenga madhabahu za yule ibilisi? Talanta ulizonazo zimetumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu au zimetumika kukuinua wewe na Mungu haonekani? Ushawishi ulionao, umepewa uwezo wa kusimama na kushawishi watu, unawashawishi katika uovu au unashawishi katika wema? Kama umekosea katika kutumia cheo chako na madaraka na kujenga madhabahu ya miungu ya kigeni, Mungu anakuambia leo unapoisikia sauti yake, acha tabia ya kutengeneza vinjia ambavyo vinasababisha moyo wako kuwa mgumu, na hatimaye kinachotokea ni kwamba hata Mungu anapoongea uweze kusikia. Nielekee kwenye sehemu ya mwisho hapa. Suleimani alifariki, akaja kiongozi anayeitwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni kiongozi wa kwanza katika ufalme ule wa Israeli uliogawanyika, uliotengenezwa na makabila 10. Kilichomtokea, aliona kwamba bado watu walikuwa wanaondoka na kwenda Yerusalemu kwenda kuabudu. Kwa hicho alichofanya, kwa sababu ya matakwa yake binafsi, akafanya uamuzi uliokuwa mbaya, na ambaye alianzisha hiki ni Suleimani. Yeroboamu akaamua kwa makusudi kabisa kuanzisha ibada ya sanamu katika Israeli. Akatengeneza ndama wawili, mmoja akamweka Bethel, mwingine akampeleka Dan. Alafu akawaita kabila zile 10, akawaambia, Israeli, huyu ndiye Mungu wenu aliyewatoa Misri. Na wale watu wakaamua kukengeuka, wakaanza kuabudu sanamu ya ndama. Na huyu Yeroboam aliwazuia watu waliotaka kumwabudu Mungu wasiende Israeli kuabudu, wasiende Yerusalemu kuabudu. Na katika ile ibada ya zile sanamu kuna mambo yaliyokuwa yanafanyika yaliyokuwa ni machukizo mbele ya Mungu, ikiwepo kafara za watoto wanachomwa wakiwa hai na hata pia watu wazima. Yeroboam aliweka priests, wanaitwa nani? Makuhani wake binafsi, yani yeyote aliyejisikia alimchagua kusimamia zile ibada. Yeyote aliyejisikia alimchagua. Yeroboam aliweka sherehe zake zilizokuwa zinapingana na sherehe za nani? Za Mungu. Akawaongoza wana wa Israeli kwa pamoja, zile kabila 10, kumuasi Mungu kwa makusudi, na wakamkataa Mungu kuwa Mungu wao. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, akatuma ujumbe kupitia kwa nani? Kwa Hosea. Na kwa sababu watu hawa walikuwa wanakuja wakati mwingine kumwabudu Mungu, wakati mwingine wanapoona maafa yanawakuta wanarejea kwa Mungu kumwomba nini? Msamaha. Lakini kadri walivyosamehewa ndivyo walivyorudia uovu zaidi. Wakawa wamemwasi Mungu mpaka Hosea anapokuja, Mungu anatumia kielelezo cha mke wake Hosea kuonyesha maumivu anayoyapata Waisraeli wanapofuata miungu mingine. Mungu akajaribu kuwashawishi kwa sababu yule mke wa Hosea alikuwa ni kahaba aliyekubuhu, yani hana, huku Waswahili wanasema alikuwa hana mshipa wa aibu, ulikuwa umepasuka. Yani anafanya uzinzi hadharani, haoni shida. Na Waisraeli ndivyo walivyokuwa, walikuwa wamemdhihaki Mungu, wamemdharau hadharani. Lakini Hosea aliendelea kumfuata yule mwanamke na kumrudisha. Mungu anajaribu kuwavuta watu wake, kuwaonyesha jinsi anavyowapenda, lakini Israeli waligoma, wakakataa. Mungu akasema, sasa sikilizeni, wakati wa kuangamia kwenu umefanyaje? Umekaribia. Na wale watoto waliozaliwa kwa yule mke Goma, mtoto wa kwanza aliitwa Jezreel, ambaye maana yake ilikuwa Mungu hataonea taifa la Israeli huruma tena. Mtoto wa pili akasema, ngoja niangalie nisije nikawaambia maneno yangu mwenyewe, nakaribia kumaliza. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Yezreel, maana yake nitakomesha ufalme wa wapi? Wa Israeli. Mungu anajaribu kuwapa maonyo. Mtoto wa pili alikuwa Loruhama, maana yake sitarehemu nyumba ya Israeli tena. Mtoto wa tatu alikuwa Lo-Ami, maana yake si watu wangu tena, mimi si Mungu wao. Maneno haya yanatoka baada ya Mungu kuwashawishi Waisraeli wamrudie na hawasikii. Ndio pale nilipoanza nikasema Simba wa Yuda atasimama, atainua mikono na kusema imekwisha, na kutakuwa na kimya mbinguni, maana watu wake watakuwa wameamua kwamba yeye asiwe Mungu wao, na maafa yatakaowapata yatakuwa ni maafa makubwa. Mungu akawapa ushauri, akawaambia chimbueni udongo wa mioyo yenu. Kwa muda mrefu tumekuwa ni watu ambao tunapuuza maagizo ya Mungu, na kwa sababu ya kupuuza kwetu mioyo yetu imekuwa migumu, hatuna hisia tena za kubadilika. Tunatenda dhambi kama watu wanaokunywa maji, wala hatuoni aibu. Mungu anasema ni wakati wa kurejea, kuchimbua udongo wa mioyo yetu, Kufanya tathmini, wewe maisha yako umeyaishi vipi? Unaweza ukawalaumu Waisraeli ukasema hawa walikuwa wanawatoa watoto wao kuwa kafara kwa yule Mungu. Lakini wewe jiulize, vitu unavyowaruhusu watoto wako waviangalie, hujawatoa watoto wako kweli kuwa kafara? Vile vitu wanavyoviangalia watoto vinawasababisha wamjue Mungu au tayari wameshaanza kuasi? Hatujawatoa watoto wetu kuwa kafara kweli? Tuna muda na watoto wetu? Mungu ametupa mibaraka ya watoto, tunawalea, tunawatunza, tuna muda nao. Kwa hiyo hapa anachokisema Mungu, wakati umefika wa kufanya tathmini tangu ulipoamini ni maagizo gani ambayo Mungu amekupa, na ufanye maamuzi ya makusudi. Kama ambavyo udongo ule unavyokuwa mgumu kwa sababu ya kukanyagwa, kwa sababu ya kurudia rudia matendo yaliyo maovu na kinyume, inabidi itumike jembe ambalo lina nguvu. Maana yake utumie muda mwingi, mtafute Mungu kwa kusoma neno lake, kwa kuomba, ili kusudi moyo wako ukalainishwe. Neno la Mungu linapokuja kwako litaweza kuzaa matunda tena, ili tusije tukaangamia kama Israeli walivyoangamia. Katika wakati ule wa Hosea, watu walikuwa ni jeuri kwa sababu tayari wameshamuasi Mungu. Watu walikuwa wamekataa sheria na amri za Mungu, wamejitengenezea amri zao binafsi. Watu walikuwa sio waaminifu, akikwambia jambo ili anamaanisha lingine. Watu walikuwa hawaheshimu uhai, maana miungu walioiabudu ilikuwa iheshimu uhai. Watu walikuwa na ukatili uliopindukia, maana miungu yao ilitaka kafara za uhai wa watu. Upendo ulipoa. Watu walikuwa waongo. Watu walikuwa hawaheshimu viapo, kama ambavyo sasa hivi wengi tunaapa kwenye ndoa zetu na tutimizi viapo. Watu walikuwa wanyang'anyi na wezi. Uasherati na uzinzi vilifanyika hadharani na vilikuwa ni sehemu ya maisha kama ilivyo sasa. Watu walikuwa hawawaheshimu viongozi, makuhani wala manabii wa Mungu. In fact, waliwaita wehu. Waliwaita watu wasio na akili. Kama sasa hivi ambavyo watu hatuheshimu viongozi, hatuheshimu makuhani, hatuheshimu wachungaji, na ni kwa sababu tulianza kupuuza makatazo madogo. Watu walikuwa wakitubu, lakini si kutoka moyoni, na mara tu baada ya kutubu walirejea katika njia zao mbaya. Neno la Mungu ni hili kwetu. Anasema, haya njoni tusemezane, ijapo dhambi zako ni nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ni wakati wa kuchimbua udongo wa mioyo yetu na kumtafuta Bwana hadi atakapokuja na kutunyeshea haki. Leo hii unaposikia sauti ya Mungu, usiseme nitafanya kesho, maana kesho sio yako. Leo hii unaposikia Mungu anapokuita na kukuambia rekebisha njia zako, ana makusudi, maana yeye huwa habahatishi. Mungu ni kama daktari ambaye amebobea kwenye fani yake, huwa haangalii na kusema ngoja nitibu, huenda ugonjwa ukawa ni huu. Anauchunguza moyo wako na kujua tatizo lako na kukupa suluhisho linalohitajika. Kwa hiyo leo hii, waumini wenzangu, naomba wote tuchukue muda kutafakari njia zetu, na ikiwa tumekuwa tukipuuza agizo lolote ambalo Mungu ametupa, tukarejee na tutafakari na tuanze kuchimbua udongo wa mioyo yetu. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amina.